Duniani kuna kitu kinaitwa conspiracy theories. Ukisikia Tupac hajafa au dunia inaongozwa na kundi la wachache tena wenye nguvu wanaojiita Bilderberg Group au Illuminati, au ugonjwa fulani uliletwa duniani ili kuwapunguza wanadamu, hasa watu weusi wa Afrika. Ukisikia Jeffrey Epstein bado yuko hai, alitoroshwa tu gerezani na watu ambao hawakupenda atoe ushahidi kuhusu vitu alivyovifanya. Ukisikia JF Kennedy, rais huyu wa Marekani, aliuawa na mafia ambao waliona anawazibia mishe zao, na sio Lee Harvey Oswald. Na sio hiyo tu, ukisikia tukio la NASA kutuma watu mwezini mwaka 1969 halikuwa la kweli, bali ilikuwa ni movie imeshutiwa duniani na ikapelekwa live. Lengo la kufeki kuwapiga kijembe mahasimu wao wakati huo, Umoja wa Kisovieti, kwamba Marekani Magharibi ndio mbabe. Conspiracy theories. Kwa tafsiri ya Kiswahili ambayo inaweza isiwe rasmi, unaweza kusema ni nadharia njama, ambayo ni hali ya watu kuamini kuwa kuna mambo yamewekwa katika jamii au kundi fulani la watu kwa njama au lengo fulani ovu la A, kuwadhoofisha kiuchumi, B, kuwaua au C, kuwatia umasikini. Yaani unachokiona wewe sio hali halisi, vitu vinafichwa fichwa hivi. Hizo ndizo conspiracy theories na watu wanazipenda. Na mwanangu mmoja, yeye nikutana naye mara nyingi utasikia mcshonde, oya oya, umecheki ripoti mwanangu? Oh, usione hiyo issue mwanangu, kuna watu wako nyuma yake hapo, deep state yao mwanangu, kete zinavyochezwa hizo mwanangu ni hatari, oya, sio kawaida ujue. Sasa Tanzania, moja ya nadharia njama, moja ya conspiracy theory ambayo iliwahi kutesa sana na kutikisa nchi ilitokea mwaka 2008. Ilikuwa ni Balali hajafa, Balali hajafa. Na yote hiyo ilitokana na unyeti wa ofisi aliyokuwa anaiongoza kabla ya kifo chake, Benki Kuu ya Tanzania, BOT. Nikukumbushe tu kwamba mwaka 1966 baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alianzisha Benki Kuu ya Tanzania, na jengo la kwanza la BOT ambalo kwa sasa liko katikati ya ghorofa pacha lilianza kujengwa mwishoni mwa mwaka huo huo wa 66, na Mwalimu akamwamini Bwana Edwin Mtei akawa gavana wa kwanza wa benki hiyo. Baada ya Mtei, aliyefuata alikuwa ni Bwana Charles Nyirabu, ambaye ndani ya utawala wake lilitokea tukio maarufu. Mwalimu Nyerere akiwa anajiandaa kung'atuka Mei 17 mwaka 1984, BOT ikaungua, jengo likawaka moto, ikatokea balaa, nyaraka zikaungua. Ikabidi sasa wapelelezi kutoka Uingereza waje Dar kufanya uchunguzi, na walipomaliza walitoa ripoti kwa mamlaka husika. Ingawaje taarifa kamili za wazi kuhusu chanzo cha moto huo, ilikuwaje kuwaje na hasara zake hazikuwekwa wazi, ingawa ilikuwa ni dhahiri kwamba kumbukumbu nyingi zilipotea, kwani kwa asilimia kubwa kipindi hicho shughuli nyingi zilikuwa zinafanyika kwenye makaratasi. Watu wakasema, da, kama kuna washikaji hawajapiga kibunda hapa, sijui. Basi bosi aliyefuata alikuwa ni Gilman Rutihinda aliyekuja kumwachia ofisi Dr. Idris M. Rashid. Mwaka 1998 Dr. Daudi Balali akawa gavana wa tano wa BOT na akafanikiwa kuiongoza taasisi hiyo nyeti kwa miaka 10. Na Balali aliingia BOT baada ya mke wake kumtengenezea connection. Mke wake. Bwana, kama kawa, faili hili la pili ndani ya seva, nipo na mwandishi nguli Neville Meena.
Anaitwa Daudi Timothy Balali. Alikuwa maarufu hapa Tanzania hasa baada ya kuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania.
Na Mtei ndio mwalimu wa Balali. Mkapa baada katika mikakati yake ya kurekebisha sera za uchumi wa nchi alimpata mtu anaitwa Mama Muganda. Mama Muganda huyu alikuwa huko Marekani. Na Muganda akawa ndio alikuwa mshauri wa Mzee Mkapa, miongoni mwa washauri wakuu wa Mzee Mkapa wa masuala ya kuhusu masuala ya uchumi. Na Muganda alikuwa mke wa Daudi Balali. Sasa kwa hiyo Muganda alimtangulia Balali kuwa mshauri wa rais. Wakati Mkapa anatafuta governor atakayekuja kusimamia policies za uchumi pale BOT, Muganda akamshauri kwamba amchukue Balali, ni mtu mzuri, yuko pale IMF, ni Mtanzania, anaweza akafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo nafikiri katika mashauriano yale na kufanya vetting katika mifumo ya serikali, ikaonekana kwamba Balali anafaa. Kwa hiyo Mzee Mkapa akamchukua akaanza kufanya kazi pale BOT mwaka 1998.
Katika uongozi wake Balali alifanya mageuzi mengi, lakini mazuri hayo yalitiwa doa na bundi aliyetua kibaruani kwake. Pesa nyingi zikapotea Benki Kuu. Mapema Januari mwaka 2008, Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Kikwete uvumilivu ukamshinda, akamfukuza kazi Balali. Kilichofuata baada ya hapo kiliwaacha Watanzania midomo wazi, na wengi wakamsikitikia rais kwamba yuko vizuri, wasaidizi wake ndio wanamhujumu, wanaigombanisha serikali na wananchi. Yawezekana una maswali mengi. Balali alisema nini alivyoitisha mkutano wa vyombo vya habari kabla ya umauti wake? Na ishu hiyo ilimwathiri vipi rais aliyekuwa amestaafu wakati huo, hayati Benjamin Mkapa? Basi maswali hayo na mengine mengi yapo kwenye faili la 3 lenye simulizi hii ya maisha ya Gavana Daudi Balali na heka heka zilizotokea enzi za uhai wake.
Wakati wa kujuzwa usiyoyajua, wakati wa kukumbushwa uliyoyasahau ndio huu. Seva na McShonde.